Pastor Joe, pia Pastor Maria, Pastor Faith kwa kunipa nafasi ya kuhudumu katika haya madhabahu. Hili jambo silichukulii hivi kawaida. Bwana asifiwe. Nashukuru sana. Pia nashukuru kwa kila mmoja wetu ambaye ameweza kufika ili tuweze kushiriki neno la Bwana pamoja, tulishwe tunapokuwa kufikia kimo cha Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So mchana wa leo kuna chakula chako, usichoke, usibanduke, wewe subiri tu. Chakula chako kimeandaliwa, mlango tu unafunguliwa, waambiwe karibu mezani tule, kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya Mungu, kuandaa chakula akijua walaji wako. Bwana asifiwe. Siku hii ya leo nashukuru pia sana kwa sababu ya neno la asubuhi ya leo, kwa sababu tumelishwa vizuri, na hiki ndicho chakula ambacho Mkristo anahitaji ili mtu wa ndani aweze kukamilika. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kupata neno, maana kitakacho kuletea uhuru kama Mkristo ni wakati utakapogundua nguvu zilizomo kwa katika neno. Bwana asifiwe. Ukijua nguvu kama vile neno la Mungu limesema tunazozipata katika neno la Mungu, kisha unapata uhuru mwingi sana. Bwana asifiwe. Na hicho ndicho kimo ambacho Yesu anatamani tufikie. Unajua hata Yesu mwenyewe kumshinda shetani hakutumia sarakasi na mambo mengine ambayo yanatumika, hakutumia mafuta, alitumia neno. So nimekuja kukwambia kuna nguvu katika neno. Bwana asifiwe. Praise God. So tutamani sana kulishwa hilo neno. Na siku ya leo sitahubiri. Bwana asifiwe. Nataka tu tuweze kujifundisha neno la Bwana. Maana hili neno tukilielewa tutaweza kufunguliwa na kuwa huru na maisha yetu yatakuwa tofauti. Praise God. Patrick hata hubiri atafanya nini? Amen. Bwana asifiwe. Nilikuwa najaribu kujiuliza swali moja tu, na ningetaka pia wewe ujiulize. Huyu Mungu wetu ambaye tunampenda hivi na ambaye tunamwamini sana, huyu Mungu aliyemuumba mwanadamu, Mungu ambaye unamwamini, ni nini hiki alikuwa anatafuta? Kwa sababu nikitazama huyu Mungu ni Mungu anayeumba, anaangamiza, anamaliza, anaumba, anaanza. Amemuumba huyu Adamu, wametembea na Adamu, imefika mahali ameondoa ulimwenguni wanadamu wengine, amebakisha wachache. Hayo hajatosha, anaendelea na safari yake, anafika kwa Abrahamu, anasema sasa ondoka. Hiyo haikutosha. After 42 generations tunaona akisema bado hajaridhika. The question ambayo nawaletea ni nini Mungu alikuwa anatafuta? Creating, destroying, ama Mungu hakuangamiza? Anafika mahali anasema sitamwangamiza mwanadamu tena kwa maji. He feels bad. Maana anapotazama kile ambacho amefanya, hata yeye Mungu anahuzunika. Ni nini Mungu wetu anatafuta? Ukisoma kuanzia kizazi cha Abrahamu, Genesis, pale mwanzo, after Abraham, God counts 42 generations ili afike kwake Yesu Kristo, lakini bado hajaridhika. Mungu Alikuwa anatafuta nini? Bwana asifiwe. Na hili ndilo swali nataka tujaribu kuelewa ya kwamba even after 42 generations, you can see that in the book of Matthew chapter 1 and I think verse 10. I think verse 10. Matthew chapter number 1 and verse 10. Tunaweza tutafutiwa ya kwamba Mungu tu anatafuta vizazi hadi vizazi, bado hajaridhika. Twende chini tutapata mahali anasema kutoka kwa Abrahamu, tuko kwa Mathayo 1. Kutoka kwa Abrahamu verse number 17, verse number 17. Yeah. Biblia yako inasema nini? Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Bwana asifiwe. Unaona Mungu anahesabu vizazi, lakini bado hajaridhika. Bwana asifiwe. So huyu ndiye Mungu ambaye unafaa kufikiria. Unaposema namwamini Mungu, you should understand what he is looking for. Maana haijalishi if he destroyed na akakosa kupata kile alitafuta katika hivyo vizazi vyote, si kumaanisha kwamba hata wewe hawezi malizana na wewe. But thank God this morning, nimekuja tu kukuambia maneno machache tu sana, maneno tu machache sana, that you are the choice of God. What God was looking for, it's you. Just look at yourself. Jitazame wewe mwenyewe ujiulize, kwani mimi ni wa aina gani? Ya kwamba safari hiyo yote ni mimi Mungu alikuwa anatafuta. Praise God. Ni wewe Mungu alikuwa anatafuta. Na kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ama neno la Mungu ni ya kwamba I am God's choice. Praise God. I am God's choice. Tazama kile ambacho Yohana 15 verse number 16 anasema. John chapter number 15 and verse 16. John chapter number 15 and verse 16 anasema nini? You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, and that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, he may give you. Bwana asifiwe. Hicho ndicho Mungu alikuwa anatafuta, mtu ambaye atamchagua. Praise God. Mtu ambaye atamchagua, na sio tu kumchagua, and appointed, kisha amteue kwa sababu ya lengo fulani, the purpose. Go that you should go and bear fruit. Praise God. How? Si kwa nguvu zako peke yako, si kwa sababu ya uzuri ulio nao. Hiyo utawezeshwa for you to bear the fruits, Go and bear fruit. You need the name that whatever you ask the Father in my name. Praise God. Hicho ndicho Mungu anakupatia. So in the Old Testament, Mungu hajaridhika, anajaribu kutafuta mtu anaitwa Patrick ili aweze kuondoka. Bwana asifiwe, amchague. Wewe ni wa maana kiasi hicho. Mungu anasahau vizazi hivyo vingine vyote. Sasa macho yake yote yako juu yako because you are chosen. Na ndugu Wanjiri akasoma in the book of Peter. Praise God. First Peter 2:9. First Peter 2:9. Petro wa kwanza 2:9 inasema, but you are a chosen generation. So you are a special generation. Hakuna kizazi kingine ambacho Bwana anashughulikia. He talks of this generation. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Nataka tuone mahali ulikuwa. Kuna wakati ulikuwa katika ulimwengu wa giza. Wakati kuna giza hatuwezi ona uzuri wako, ama tuseme wewe ni maridadi ama wewe ni mrembo. Wakati kuna giza unakuwa tu ni si wewe ni siri, haujulikani jinsi ulivyo. Lakini Mungu akahakikisha kwamba imefika wakati wa kuondoa giza ili alete mwangaza ambao utaweza kumuonyesha hakika kile anachokitafuta amekipata. Kwa hivyo kulikuwa na giza katika vizazi vingi ambayo ilimzuia Mungu kumuona aliyekuwa akimtafuta. But this morning I'm just telling you, wewe ndiye yule ambaye Yesu anasema pale, but you are chosen generation. Sasa haongei mambo ya vizazi, mambo ya kuongea kuhusu vizazi unafika mwisho. Now he deals with people ambao amewachagua. Uko katika giza haujapatikana, ama uko katika nuru umepatikana. Neno la Mungu linasema vizuri sana ya kwamba that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Are you walking in the right? Hilo ndilo swali ambalo pia ningetaka ujiulize. Are you walking in the right? There are so many verses ambazo zina confirm ya kwamba we are special. Bwana asifiwe. Na ukisoma Psalms chapter number 50 and verse 2, Biblia inasema ya kwamba gather my saints. Psalms chapter number 50 and verse 2. Is that Psalms chapter? Okay, let's read 78 and verse 10. Chapter number 78 and verse 10. I think I didn't quote wrongly. Anasema, nadhani tafsiri zetu zinaenda kinyume kidogo, lakini anasema gather my saints. I don't know where that verse is, but I know it's there. I think it's Psalms 50 and verse 5, kama sikosei, because it is good. Ikikosa tutaendelea. Nasema gather my saints. Kosekana mna shida tutaendelea. Okay. So Bwana asifiwe.
So kuna mahali Biblia inasema hivyo, nadhani kabla ya kufika mwisho nitakuwa nimepata ya kwamba gather my saints. Bwana asifiwe. So ambao nimewaita katika agano. Bwana asifiwe. Yes? 50 verse 5. Na mbona haitoi hiyo? Psalms 50 and verse 5. Exactly, nilikuwa napatia ingine pale. So gather my saints together to me, those who have made a covenant with me by sacrifice. So Mungu kuna wale anatafuta, sio wote. He is looking for saints. Kwa hivyo anasema gather my saints together to me, those who have made a covenant with me by sacrifice. Mungu amefanya kazi kubwa sana kutafuta hao waumini, na anasema sio tu waumini, mbali waliofanya agano nami kwa dhabihu. Sasa huyo ndiye Mungu anatafuta. Mungu anakutafuta wewe. Nikusanyieni wacha Mungu wangu, wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mungu anasema nikusanyieni, gather for me. Kwa hiyo Mungu ametafuta. In the Old Testament amechoka. See what he says in the book of Jeremiah chapter number 31 and verse 31. Jeremiah chapter number 31 and verse 31. Anasema nini huyu Mungu? Jeremiah chapter number 31 and verse 1. 31, sorry. Anasema, behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. So, kuna wakati Mungu ambao anautafuta, maana haujafika, maana amechoka na vizazi hivi vyote, na kuna kizazi anachokitafuta ili aweze kufanya agano nao. Na anasema ya kwamba nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Kwa hivyo katika nyumba ya Israeli na Yuda, Mungu anazidi tu kufuatilia akitafuta wale ambao atafanya agano nao, awachague afanye agano nao. Na haya maneno yanarudiwa katika kitabu cha Hebrews chapter number 8, Waibrania 8:8. Hebrews chapter 8 and verse 8. Haya maneno tu yanarudiwa kwa sababu Mungu anatafuta. God is looking. Na anataka kuhakikisha amefanya chaguo lililo bora. Inasema nini? Aha, verse 8, 10 inasema, because finding fault with them, he says, behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. You know, when you see the word of God in the Old Testament, na unapata hayo maneno yamerejelewa katika Agano Jipya. Haya ni maneno ambayo hatuhitaji kuyafafanua zaidi. You know, God interprets his word through the word. Na kwa hivyo nataka tu tuelewe vile tu neno lilivyo, ya kwamba in the Old Testament alitafuta, na sasa anaingia katika Agano Jipya kutukumbusha kwamba he is still looking for that day ili apate kile anachokitafuta. And today God has found His choice. Mungu amepata chaguo lililo lake. Mungu hatafuti tena, kwa sababu Mungu amepata chaguo lililo lake. Bwana asifiwe. Praise God. Iligharimu Mungu kazi kubwa sana kukutafuta wewe na kupatikana. When you are nobody, wakati ulikuwa gizani, wewe ni bure kabisa. God was busy looking for you ili akuchague kutoka kwa hiyo giza, akulete katika nuru, na sasa amekupata. Bwana asifiwe. Through the blood of Jesus Christ, we have entered into the new covenant. Through the blood of Jesus Christ. Ni kupitia damu ya Yesu Kristo sasa tumepatikana. Na sasa Petro anaposema katika chapter number 2 Peter 2:9, anaposema ya kwamba 1 Peter 2:9, we are chosen generation. God is no longer looking for that generation. Mungu si kutafuta, anatafuta. Anasema, but you are chosen generation. Now God has found that generation. Generation ama kizazi cha kutimiza kila ambacho Bwana alikusudia kitimie. Unajua Mungu hakutafuti tu ili ukae tu chini. Hakutafuti kwa sababu kuna nafasi nyingi sana ziko tupu na hajui afanye nini. Anakutafuta kwa sababu ya kazi maalum ambayo ameiweka. So Petro anatuambia ama anajaribu kuleta mwisho na kutuonyesha kwamba Mungu amepata. Na kumbuka ni katika Petro huyu ambaye tunamuona pale ambapo Yesu Kristo anamwambia katika huu ufunuo, Petro, nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda. So Petro anaposema ya kwamba now the generation has been found, anaelewa vizuri nini anasema, kwa sababu alikuwa na safari pamoja na Mungu. Na sijui kwa nini Mungu hakumuita rafiki yake ama Yesu hakumuita rafiki. Lakini tazama sasa amefika mahali na anatangaza na kusema ya kwamba but you are chosen generation, a royal priesthood, mmefanyika makuhani. Hebu tusome kwa Kiswahili na inaingia vizuri. Bwana asifiwe. We are chosen. Ambia mwenzako wewe ni chaguo la Mungu. Simwambie vizuri, mwambie wewe ni chaguo la Mungu. Mweretie kuonoro huko kuona, asikuone tu chwara chwara ikitu tu, eh? You have been chosen. Just imagine all the generation Mungu ametembea akikutafuta wewe. Amen. Ili kile utakachosema, kile utakachoitisha kwa jina la Yesu Kristo, Mungu Baba akiwa mbinguni atakupatia. Bwana asifiwe. So the Bible says in Swahili, First Peter 2:9 anasema ya kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, you are a holy nation, watu wa milki ya Mungu, special people to God. Ama Kiswahili nasema milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Verse number 10, who once were not a people. Hey, haukuwa mtu, ulikuwa tu bure. Unakumbuka Kibaki alisema bure ni sawa na nini? Sitaki kusema hiyo. Bwana asifiwe. Ulikuwa tu bure. You are not a people, but are now the people of God.
Sasa Mungu amepata watu walio wake. Who had not ordained, who had not obtained mercy, but now you have obtained mercy. Sasa huyu ndiye huyo Mungu anayemtafuta. Amen. Just look at yourself and just make a declaration. Ujitangazie mambo mazuri kwa sababu hauhitaji kuelezewa zaidi wewe ni nani. Baada ya kugundua safari ya Mungu akikutafuta na sasa umepatikana, unafaa unajitangazia mambo mazuri. Na nataka nikupe tu dakika moja. Hebu jitangazie, hebu jitangazie ufikirie wewe ni nani. Jitangazie mambo mazuri ukijua na ukielewa wewe ni nani. Kwa sababu ni Mungu anasema, now you are the people of God. Hauhitaji kumchokesha mchungaji sana kwa mambo mengine. You are a child of God, a child of a king. You need just to declare a thing na inafanyika tu. Hivyo ndivyo mchungaji huwa anatuambia, kwa sababu wewe ni mwana wa mfalme. Amen. Pale tulikuwa tunasoma Jeremiah chapter number 31. Hebu tusome tu kitu cha muhimu pale. Jeremiah chapter number 31 and verse 33. Aha. But this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days. Baada hizo siku zote za kutafuta, says the Lord, I'll put my law in their minds and write it in their hearts, and I will be their God, and they shall be my people. So that is what God was looking for. Mungu alitafuta sana. He was looking for his own nation. And I'm telling you, God has chosen you. Mungu amekuchagua. Wewe ni chaguo la Mungu. Praise God. Nafurahishwa na jinsi ambavyo Matthew chapter number 1 verse 17 inasema. Tuingie katika Matthew 1 pale tulikuwa verse number 17. And Matthew 1 and verse number 17. Inasema, so all the generation from Abraham to David are 14 generations. From David until the captivity in Babylon are 14 generations. And from the captivity in Babylon until Christ are 14 generations. So, hebu tazama hapo. Nilikuwa nataka tuone huyu mtu ni nani ambaye Mungu anasema kuanzia kwake alianza kuhesabu vizazi. Na Mungu anamchagua Abrahamu. Na nataka tuone Abrahamu kama mfano mzuri wa anayechaguliwa na Mungu. Na nataka tuanze pale kwa Abrahamu. Abraham ameitwa, amechaguliwa. Na ndio maana Mungu anaanza kuhesabu vizazi kuanza kwa Abrahamu. Naona hivyo vizazi havijasahaulika hadi tunafika kizazi chake Yesu Kristo. Ni nini kilikuwa tofauti sana na huyu Abrahamu? Hebu tusome Genesis chapter number 9 and verse 16. So nataka tuone mfano wa mmoja aliyechaguliwa na Mungu. Genesis 9 and verse 16. Mwanzo.
Amen. In the book of Genesis chapter 9 and verse 16. Okay, let's read 18, sorry, 18 and verse 19. Tutafika baadaye. 18, Genesis 18 and verse 19. So Genesis 18 nasema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe wa nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Sitaki kusoma kwa sababu tunaelewa hali ya kuitwa kwake Abrahamu. Hiyo tunaelewa sana vile alivyoitwa na akateuliwa. Lakini sasa hapa Bwana analeta jambo tofauti. Na kuna mambo mazuri anayosema hapa. Akasema ama anasema ya kwamba kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe. Kwa hivyo Abrahamu ameteuliwa kwa sababu Mungu anajua jambo moja, la kwamba atawaamuru wanawe wafanye kile ambacho Mungu alitaka. For I have known him in order that he may command his children and his household after him, that they keep the way of the Lord, to do righteousness and justice, that the Lord may bring to Abraham what he has spoken to him. Kwa hivyo huyu ni mtu mmoja in the Old Testament ambaye Mungu alipata. Na ni kutokana na ahadi za Abrahamu sisi tunaingia katika hili agano ambalo tunaelezewa. Bwana asifiwe. Hatuwezi ingia katika hili agano. Hatuwezi kuwa chaguo la Bwana pasipo Abrahamu. Abraham akachaguliwa na Mungu. Mungu akamuita. Na tunaona anamwambia tu ondoka utoke. Kama vile John 15 and 16 anatuambia, lazima tukubali kutoka mahali tumekuwa. Maana Mungu anataka kutimiza mambo fulani. Bwana asifiwe. Mungu baada ya Noa anafanya agano na Abrahamu kwa sababu amepata mtu mmoja. Na kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza guzia kuhusu Abrahamu. Kumbuka Abrahamu ndiye aliyekwanza wa kwanza kuleta mambo ya kutoa fungu la kumi. Kama fungu la kumi linatusumbua ni mambo ya Abrahamu. Si mwingine, si Mungu, si Mungu hakuwa amesema mimi mnanitolea tithe, zaka na nini. Abraham alibarikiwa na Mungu. Kuna mambo yalitokea akabarikiwa. Akajua kuna siri katika kulipa zaka. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo Mungu aliweka ndani ya Abraham. Na ndio maana anasema for I have known him in order that he may command his children. Kucommand si kitu chochote kile, ni kwa sababu kuna kile ambacho anataka kifanywe. So anatoa command to his children and his household after him, na vizazi vyake vitakavyomfuata, that they keep the way of the Lord. Kwa hivyo Mungu amechagua mtu mmoja ambaye anajua anaweza fanya ile kazi ya kuweza kucommand wafanye mambo ya haki And justice, that the Lord may bring to Abraham what he has spoken to him. Kwa hivyo Mungu anatembea safari mrefu sana, kwa sababu anatafuta kuchagua na kupata kizazi ambacho katika hicho kizazi atambariki Abrahamu. Bwana asifiwe. That Lord may bring Abraham what he has spoken to him. Kwa hivyo Abrahamu aliishi kusubiri aweze kubarikiwa. That the Lord may bring to Abraham what he has spoken to him. Ukichaguliwa na Mungu, haijalishi ni vizazi vingapi vitapita, lakini kila ambacho amesema kuhusiana na wewe kitatimia. Bwana asifiwe. Huyo Abrahamu tunaona anabarikiwa na anaenda vitani anashinda. Na ni katika huyu Abrahamu that God is going to raise a nation. Ni kutoka kwa Abrahamu sasa tunapata taifa, hilo taifa linaloitwa Israeli. Kwa hivyo wewe unapopatikana, unapatikana kuwa taifa. Wewe sio mtu tu wa kawaida. You are special people of God. Umeitwa kwa kusudi. Na tunaona wokovu ambao tunafurahia mchana wa leo unapatikana kutokana na kazi ambayo Abrahamu alishikilia, baba wetu wa imani. So historia inabadilika kutokana na Abrahamu. From Abraham 42 generations, Mungu anatimiza kila ambacho alikuwa anataka kifanyike. Anamleta Yesu Kristo ili kupitia Yesu Kristo kuwe na agano. So jambo la kwanza ama mambo matano ambayo nataka kuyaguzia kwa upesi sana. The 5 checks ambazo unafaa kuchunga sana if you want to be a special person. Kama unataka kuwa chaguo la Mungu, haya ni mambo ambayo lazima uyachunge. Nimesema Abraham ni our role model, ni mtu wetu, ni mfano wa kuigwa na kila mmoja wetu. Sasa tunaweza soma Genesis 17 and verse 9. Nataka tu kuongea mambo matano kwa upesi kabla niwanenee ama tuseme zile baraka ambazo Mungu ameziweka. Genesis chapter number 17 and verse 9. Kwa Kiswahili nasema, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiliwa. Mtatahiliwa na nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi nanyi. Hapa tunaona Mungu anaingia into covenant. So Mungu anatafuta a covenant keeper. Anamwambia Abrahamu, we Abrahamu, nimekuchagua, najua utaweza kuamuru vizazi vyako hata vizazi vijavyo, najua utaweza kuviamuru. Na kisha anamwambia wewe na vizazi vyako mtatahirishwa ili iwe ishara ya agano. Ni vizuri tujue kwamba Mungu akikupata lazima ukubali kutahiri. Lazima kuwe na ishara ya kwamba umepatikana. Abraham anatahiri kwa sababu Mungu Amempata na anataka waingie katika agano. Hilo agano lilimwaga damu nyingi sana. Covenant inahitaji sacrifice ili idhibitike. Kwa hivyo kulikuwa na kumwaga kwa damu. Abraham alimwaga damu, lakini Mungu alimchagua kwa sababu alijua ya kwamba ataweka agano. So sisi katika agano jipya, baada ya kumpokea Yesu Kristo, yeye alimwaga damu kwa niaba yetu. Alituondolea huo uchungu, alituondolea hiyo dhiki. Ukitazama vile ambavyo Abrahamu alifanya, ilikuwa ni chungu sana, lakini Yesu amefanyika dhabihu kwetu. Lakini lazima tujiulize, tunaweza kubeba agano? Kwa sababu Mungu anataka watu ambao wataweza kubeba agano. Covenant keepers. Bwana asifiwe. Kwa sababu agano ambalo Mungu amekubaliana na wewe, baada ya kukuchagua na kukupata, uliingia katika agano. Sasa hilo agano ambalo uliingia ndani yake, umeweza kushikilia vizuri. You know, our God is a covenant keeper. Ukisoma Exodus 2:24, Kutoka 22 na 24, Exodus inasema, so God heard their groaning and God remembered his covenant with Abraham. Kama kuna kitu ambacho Mungu haondokei ni agano. Wakati ulichaguliwa na kuingia katika agano, uko tayari kubeba na kushikilia hilo agano. God remembered. Ni baada ya vizazi hivyo vyote 14 ya kwamba Mungu alikumbuka ahadi yake Abrahamu, Isaka na Yakobo. God remembered. After many generations, Mungu anakumbuka agano. Mungu anatafuta watu ambao watabeba agano na wataweza kuweka agano na Mungu. Bwana asifiwe. Maana Mungu wetu ni Mungu wa agano. Deuteronomy chapter number 7 and verse 9. Deuteronomy 7 and verse 9. Therefore know that the Lord your God, he is God, the faithful God who keeps covenant. Na hapa ndipo shida inaingilia. Tumechaguliwa, lakini je, baada ya kuingia katika agano tumeshikilia hilo agano? So neno la Mungu linatuambia, therefore now ama know that the Lord your God, ujue he is God. Lord your God, he is God, the faithful God who keeps covenant. So Mungu wetu ni Mungu anayeweka agano. Kwa hivyo kama wewe umechaguliwa, lazima uhakikishe ya kwamba umesalia katika agano, that I'm a chosen, I'm a royal, I'm peculiar people. You know, umeingia katika agano. Wakati unasema mimi ni mtoto wa Mungu, yes, ni kweli. Kupitia damu ya Yesu Kristo umefanyika mwana, umefanyika taifa teule, umechaguliwa, Mungu amekupata. Umetoka gizani na umeingia katika nuru. Lakini je, umeshikilia agano? Ni swali ambalo unafaa kujiuliza. Mungu wetu ni Mungu wa agano. Anasema nini? And mercy for thousand generations. Ama tuanzie hapo nyuma. The faithful God who keeps covenant and mercy for thousand generations with those who love him and keep his commandment. So kuna kitu ambacho Mungu alikuambia ufanye.
Ili mkaingia katika mapatano na yeye. Haukuingia tu kwa mapatano kwa hivi bure tu. Ni vizuri ujue kwamba kuna gharama ililipwa na Mungu akakupatia neno lake ya kwamba nitakuwa nikifanya haya na yale. So ukaingia katika agano, na Mungu anasema ya kwamba yeye hushikilia agano katika vizazi na vizazi. So lazima ukubali kushika agano. Abraham, kuanzia mahali tumesoma, tunaona hata katika New Testament Mungu anakumbuka agano lake na Abrahamu. Alishikilia agano lake na Abrahamu. Mungu anawatafuta watu ambao wataweza kubeba agano ili aweze kuwabariki. Bwana asifiwe. So we have a God, and the Bible says the faithful God who keeps covenant. So he is faithful in keeping covenant. Ni mwaminifu katika kuweka agano. Amen. Ni nini moyo wako umebeba gani? Ni hekalu ya Mungu. Yes, ni hekalu ya Mungu. Tuliambiwa hivi na ndugu Anjili asubuhi ya kwamba moyo wako ni hekalu la Mungu. Kumebeba nini? Kule ndani katika hiyo hekalu kumebeba nini? You need the word. You need the word of God. Aha. With love, keep his commandment. So he keeps covenant with those who love him and keep his commandments. So kama wewe umechaguliwa, na ni vizuri sana tusema kwamba tumepatikana baada ya safari mrefu. Keep his commandments. Bwana asifiwe. Keep his commandment. Asubuhi ya leo sijui ni sheria gani hiyo ama ni torati gani hiyo umeshindwa kuiweka. Bwana asifiwe. So number one, you must be a covenant keeper. Number two, John 15 and verse 16, pale tu tulianza asubuhi, Yohana John 15 verse 16, 20 verse 16. You did not choose me, but I chose you and appointed you that you should go and bear fruit, that your fruit should remain, that whatever you ask the Father in my name, he gives you. So number two, God is looking for co-workers. Mungu hataki viwete ambao wa kiroho ambao hawawezi fanya kazi yoyote, hawawezi fanyia Mungu kazi yoyote. God is looking for co-workers. Anasema, but I have chosen you and appointed you that you should go and bear fruit. Ni vizuri kujua wewe unaishi na unafaa kuwa na mazao. Mungu hataki tasa katika kanisa. Mungu anatafuta watu ambao wanaweza zaa. Bwana asifiwe. People who can build. So I don't need to explain much. Lakini Mungu amekuchagua na amekupata. Wewe ni chaguo la Mungu. But the question na kutupia saizi ni ya kwamba, je, umeondoka na kutoa matunda? Bwana asifiwe. Umekubali kuondoka, that you should go. Hii si kubahati, si kubembeleza, that you should go and bear fruit. Kuna matunda Yesu anataka kuona. Yesu akija kwako anataka kupata matunda mazuri. Nakumbuka ndugu Anjili alituambia midomo yetu si ya kutafuna samaki. Midomo yetu si ya kutafuna samaki. Kuna matunda ambayo Mungu anataka. Hata Mungu tunaletea nani? Si ni Mungu? Kuna matunda Mungu anataka kutafuna. Just imagine ati Mungu amekosa nini? Mungu huyu Mungu anatoka mbinguni kuja kutafuna Aje atafune matunda ndani yako. Unafaa ujielewe ni mtu aina gani. That you should go and bear fruit, that your fruit should remain. Na hii ndio shida. Unazaa mwaka mmoja, miaka mbili, tatu, hauzai. Unazaa Jumatatu, Tuesday, Wednesday na siku zingine hauzai. Ama unazaa Sunday. Biblia inasema ya kwamba that your fruit should remain. Should remain. You are not a seasonal Christian. Ati wewe ni wakati fulani, wewe ni Mkristo. Unajua kuna watu wanainuka juu sana. Baada ya misimu fulani hawapati mahali popote. Kuna Wakristo wa majira. Wako juu sana wakati mwingine. Lakini wapate baada ya muda fulani hawajabaki. Mungu anasema uwe wa kubaki, uzae matunda ya kubaki. Kwa hivyo lazima ubaki ili uendelee kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Mungu hao ndio anaowatafuta. Watu ambao watazaa matunda yatakayobaki. Bwana asifiwe. Sijui wewe unazaa nini? Ama wewe ni Mkristo aina gani? Ha? Wa muda fulani. Mambo yakikuwa mazuri tunashangilia, tuna celebrate. Anga ikibadilika wewe haupatikani. Una hibernate, hauonekani tena. Kuna Wakristo. Bwana asifiwe. Najua si vizuri kusema haya lakini wanapatikana tu kwa muda. Bwana asifiwe. Wakristo wa muda. Mungu anataka Wakristo watakaobaki. God is looking for co-workers. Hebu tazama Genesis 22 verse 9. Genesis chapter number 2 and verse 9. Huyu Abrahamu, Biblia inasema ya kwamba unajua safari ya Ibrahim na Mungu ni mrefu sana. So Genesis chapter number 22 verse 9. Then they came to the place of which God had told him, and Abraham built an altar there and placed the wood in order. And he bound Isaac his son and laid him on the altar upon the wood. Unajua Abraham alikuwa mtu wa kufanya. Akiambiwa ondoka, beba mwanao, anabeba. He was willing to give out everything to God. Hakuna kitu alizuilia kwa Mungu. Lakini sisi tunasema tunafanya kazi na Kristo. Na mahali kwingine tukifika uambiwe uachilie kitu fulani, unashangaa. Hawa watu hawaelewi. You know? Mungu anataka watu ambao wataondoka, waende wajenge. So Abraham, unajua nilikuwa najaribu kufikiria what was in the mind of the man of God Abraham wakati amefika pale mlimani. Sasa ameanza kujenga. Hakukuwa na sauti ya kumwambia unajenga utoe mwanao dhabihu. Anajenga, anahakikisha madhabahu imekamilika, kisha anaweka kuni. He is doing it. Hajafika mahali pa kusema na we Mungu, we Mungu naelewa ni nini umeniambia nifanye. Kuna wakati unafika unapata tunauliza Mungu maswali. Mungu hata wakati huo anaweka kuni za kumchoma, kumteketeza mwanae, angali anakubali kufanya. Tunafaa kufanya hata wakati haufai. Tumfanyie Mungu kazi. Unajua katika mtazamo wa mwanadamu haingekuwa bora Abrahamu kufanya hiyo kazi, lakini Mungu anamwambia fanya na anafanya. Number 3, now that you have been chosen, God is looking for a friend.
You need to be a friend of God. Si watu wote waliitwa marafiki wa Mungu. Leo Mungu alitumia hayo maneno akasema rafiki yangu. Bwana asifiwe. But look at the book of Second Chronicles chapter number 20 and verse 7. Second Chronicles chapter number 20 and verse 7. Biblia inasema nini? Second Chronicles 20 verse number 7. Haya, tuendelee. Are you not our God who drove out the inhabitants of this land before your people Israel and gave it to the descendant of Abraham, your friend forever? God is looking for a friend. Kama Mungu amekupata, amekupata kwa sababu una tabia ya kuwa na urafiki na Mungu. Biblia inasema ya kwamba Abraham, your friend forever. Unajua inaweza sema tu friend na ifike hapo, lakini rafiki wa milele. What kind of a friend are you? Mungu akikutazama anaona rafiki ama anaona nini? You know, when the Bible talks about a friend, kuna mambo mengi sana inasema. Proverb anasema there is a friend who sticks closer than a brother. A friend who sticks closer than a brother. Proverbs 18:24. Hivyo ndivyo anasema. Huyo ndiye Mungu anatafuta. Rafiki ambaye anakuwa ni wa karibu kuliko ndugu. Bwana asifiwe. In the book of Isaiah chapter number 41 and verse 8. Utaona pia Mungu akitumia hili neno. Isaiah chapter number 41 and verse 8. But you, Israel, are my servant, Jacob, whom I have chosen, the descendants of Abraham, my friend. So Abraham hakuwa tu mtu wa kawaida, alikuwa ni rafiki wa Mungu. Natamani sana kuwa rafiki wa Mungu. Unajua rafiki ni mzuri. Rafiki atakwambia mahali kuna shida. Na wakati mmoja hata Mungu ikafika mahali akafikiria kuhusu rafiki. Hebu tusome hiyo Genesis chapter number 18 verse 17. Genesis 18 and verse 17. Kuna kitu Mungu alisema wakati anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora. Genesis chapter number 18 and verse 17. Anasema nini? And the Lord said, shall I hide from Abraham what I'm doing? Just imagine a friend ambaye unamuita rafiki na anakuwa ni rafiki, hata kuficha. Mungu anasema, shwari mimi Mungu nipite tu huku Abrahamu bila kumwambia vile naenda kufanya. Huyu ndiye Mungu wetu ambaye tunahitaji. Ya kwamba amekuwa rafiki kiasi ya kwamba hata kuwa na siri, atatuambia kile ambacho anaenda kufanya. Anasema nitamwambia, nitamficha Abrahamu. Bwana asifiwe. Ni mengi sana tunaweza sema. Na hili limedhibitika even in James chapter number 2 and verse 23. James 2:23. Inasema nini? And the scriptures was fulfilled which says, Abraham believed God and it was counted to him righteousness, and he was called the friend of God. Bwana asifiwe. Si watu wote wanaitwa rafiki ya Mungu. Je, wewe mchana wa leo unaweza itwa rafiki wa Mungu? Ni swali nafaa ujiulize. Number 4. God is looking for obedience kutoka kwetu. Tukisoma Genesis 28 verse 18, 26 verse 5 na kadhalika. You'll see Abraham showing obedience, ya kwamba Abrahamu akamtii Mungu. 22 verse 18, Genesis chapter number 22 verse 18. Anasema, in your seed all the nations of the earth shall be blessed because you have obeyed my voice. Mungu anatafuta mtu tu atakayetii sauti yake. Sauti za Mungu zinatoka hapa kila siku, lakini ni wangapi ambao tunakubali kutii sauti ya Mungu? How many are willing to obey the voice of God? Abraham obeyed, and all the nations of the earth wakapata kubarikiwa kwa sababu ya utiifu wa Abrahamu. You know, your obedience in your family inaweza fanya watoto wako wabarikiwe, wewe na familia na vizazi vingi vibarikiwe baada ya kumtii ama kutii sauti ya Mungu. God is looking for that person ambaye ataheshimu sauti ya Mungu ili vizazi vyote vibarikiwe. Ukisoma chapter number 26, Genesis 26 and verse 5. Genesis 26 and verse 5 inasema, because Abraham obeyed my voice and kept my commandments, my statutes and my laws. Bwana asifiwe. Unaona, Abraham alitii. Mungu anatafuta watu watakaotii. Na kitu moja ambayo ilinifurahisha, you know, when you obey God, kuna mambo yatafanyika. Nilikuwa natazama huu mfano katika 1 Peter 3:6. Tusomee, tuwekee 1 Peter 3:6. Unajua hauwezi pokea kile ambacho hauzai. Hauwezi pokea kile ambacho hauzai. Biblia inasema nini? And Sarah obeyed Abraham, calling him Lord, whose daughters you are if you do good and are not afraid with any terror. Unajua Sarah obeyed Abraham. Mungu baada ya kuona heshima ambayo amepata kutoka kwa Abrahamu, hata Sarah akaingia katika nafasi ile ya kutii. Hata Abrahamu akaheshimika. Sasa pale tunaambiwa mambo ya whose daughters you are if you do good and are not afraid with any terror. So unaona, ukiheshimu Mungu kuna heshima ambayo ataachilia. Kuna heshima atakayoiachilia. Kwa sababu Abrahamu alimtii Mungu, naye Sara akamtii hata kiasi cha kumuita Bwana. Amen. Vichwa viheshimiwe, viitwe Bwana, si mimi nasema. Biblia inataka watu waheshimiane kiasi hicho. And finally, God is looking for true worshipers. Bwana asifiwe. Watu watakaotoa sifa na ibada. Watu watakaotoa sifa na ibada. Tusome Genesis chapter number 14, Mwanzo 14. Genesis chapter number 14 verse 18. Inasema nini? And he blessed him and said, blessed be Abraham of God Most High, the possessor of heaven and earth. Haya, tuendelee verse 19. Then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. Hivi ndivyo Mungu anafanyia rafiki yake. He was the priest of God Most High. Aha. And he blessed him and said, blessed be Abraham of God Most High, possessor of heaven and earth. And blessed be God Most High, who has delivered your enemies into into your hands. So wacha tusome sasa hiyo verse 22, weka tu verse 22. Sasa mahali nataka tufike. But Abraham said to the king of Sodom, I have raised my hand to the Lord, God Most High, the possessor of heaven and earth. Tuliambiwa wakati tulikuwa Bible study, njia moja ya kusifu Mungu ni kumuinulia mikono. And remember that was one of the way. Tuliambiwa Abraham anasema, I have raised my hand to the Lord. Kwa hivyo huyu mfalme anajaribu kumshawishi Abrahamu apate kiasi cha mali fulani walioteka, lakini Abrahamu anasema la, siwezi kubali. Anamtolea Mungu sifa zote. And verse number 23 inasema nini? Verse number 3 inasema that I will take nothing from thread to a sandal strap, and that I will not take anything that is yours, lest you should say I have made Abraham rich. Unajua Abraham alisema sitaki vitu zako zote, nimetosheka na ile kazi Mungu amenifanyia. Bwana asifiwe. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu anatamani sana, ya kwamba hatutaweza kubadilisha sifa ya Mungu. Abraham aliinua mikono yake akasema, mimi kile ambacho nahitaji ni kupatia Mungu tu ibada kwa kile ambacho amenitendea, sitachukua vitu vingine ambavyo mnaniambia. Bwana asifiwe. He worshipped God. Bwana asifiwe. Ukisoma Hebrews 1, Hebrews chapter number 7, Waebrania 7:1, Waebrania 7:1, tutaenda up to verse number 4. For this Melchizedek, king of Salem, priest of Most High God, who met Abraham returning from the slaughter of the kings and blessed him, to whom also Abraham gave tenth part of all. So giving is another way of worshiping God. Here pia tuliambiwa, when you give, so he gave tenth part of all, first being translated king of righteousness, and then also king of Salem, meaning king of peace. Kwa hivyo Abraham anatoa mali kwa wingi akimtolea huyu Mungu. Verse number 3. Without father, without mother, without genealogy, having neither beginning of days nor end of life, but made like the Son of God, remains a priest continually. The work of priest is to offer sacrifices. Kwa hivyo alikuwa ni mtu wa kuabudu hata kwa dhabihu. Verse number 20, verse 4. Now consider how great this man was, to whom even the patriarchs Abraham gave a tenth of the spoils. Bwana asifiwe. So Abraham aliabudu hata na mali yake. So Mungu anatafuta hayo mambo kwa wale watu ambao anawataka. Na ni swali lako ujiulize, kama Abrahamu utaweza kukumbukwa katika vizazi? Maana Mungu anatutafutia ama anatutafuta kwa sababu ya kazi. Mungu anasema and I have ordained you. Hujaitwa tu, God has ordained you. Kuna kazi anataka ufanye. Ni vizuri ujiulize, kama Abrahamu uko wapi katika huu msururu? I know the best part ingekuwa ni the benefits za kuweza kuwa chosen. Tutazipitia wakati mwingine. Kwanza nenda ujiandae, uone kama una qualify kuwa chaguo la Mungu. Abrahamu akawa ni juu yako uone. Mungu akusaidie kama utabaki kuwa chaguo la Mungu. Bwana asifiwe. Naomba tu kwa heshima mkaribishe mchungaji aweze kuendelea na ibada. Mbarikiwe sana.